Mchezo wa kesho unautazamaje dhidi ya Simba? Ni mchezo ambao una taswira tofauti kidogo kwenye ligi kuu ya wanawake.
Kwa mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu kila timu imejiandaa kupata ushindi. Lakini kwa mtazamo wangu mimi kwamba kesho ni siku ya Yanga Princess ya kuondoka na pointi 3 muhimu.
Kwa nini unasema kesho siku ya Yanga Princess wakati kidogo kama una unyonge hivi?
Mimi sipo kinyonge, ndo nilivyo, kwamba Yanga Princess imejiandaa kushinda mechi ya kesho na pia kuchukua ubingwa.
Aha, kwa nini unasema moja kwa moja mmejiandaa kuchukua? Hamna hofu na wapinzani wenu kwa namna yoyote?
Ya Simba ni wazuri lakini si ni wazuri zaidi yao, na ndio maana nimeongea hivyo.
Kuongoza ligi katika msimu huu unaamini kwamba inawapeleka kwenye kuchukua ubingwa?
Kuongoza ligi kwa msimu huu inatupeleka, yani inatupa hope kubwa ya kuchukua ubingwa kwa sababu asilimia nyingi ya timu nyingi tumewazidi pointi 3, pointi 2, hata Simba yenyewe tumewazidi pointi 2. Ina maana kesho tukishinda inamaanisha pointi 5 nzima tumewazidi.
Wakati Simba pia wana mchezo mkononi.
Ya
Sawa, mimi nataka kujua kama mchezaji nini huwaga kinakupa hofu kuelekea big match kama hii?
kwa mechi ya kesho haswa watu wanavyokuwa kibao, kila mtu anapokuwa anaongea lake, kwa hiyo unakuwa na wasiwasi kidogo.
Sawa, tunaelekea katika siku ya mwanamke duniani. Pengine wewe kama mtoto wa kike unaweza kutoa ushauri gani kwa watoto wengine wa kike, lakini pia kiwapa njia kuelekea katika kutimiza ndoto zao kama vile ambavyo wewe unatimiza kwako?
Ya, natoa ushauri kwa wazazi ambao wanajua mpira wa kike ni uhuni, wanakataza watoto wao wenye vipaji kwenda kujiunga na timu kufanya mazoezi, wanajua ni uhuni. Mimi naomba niwaambie wazazi kwamba mpira wa kike sio uhuni, ni fani mojawapo kama zingine tu. Kwa hiyo naomba wawe wanaruhusu watoto wao ambao wanajua na vipaji nao waje kuonyesha vipaji vyao, na mpira wa kike uendelee kukua kwa kuonyesha vipaji vyao wao pia.
Siku ya mtoto wa kike duniani inakupa taswira gani, ama wewe huwa unaipokeaje, unaiadhimishaje, unafanyaga nini kwenye siku kama hiyo?
Siku kama leo huwaga nakuwaga busy sana na mzazi wangu, kumuuliza jinsi gani nilivyozaliwa na mambo mengi, tukiwa nipo mdogo imekuwaje kuwaje hivyo tu.
Nakushukuru sana.
Poa.
Coach, kuelekea mchezo dhidi ya Simba Queens, pengine mmejipangaje na mnatazamaje mchezo kiujumla?
Sisi kama timu tumejipanga vizuri, tunaamini itakuwa mchezo mzuri, mchezo ambao una ushindani kwa maana timu zote mbili, lakini haitufanyi sisi kutoka kwenye kii yetu ambayo tumeanza nao msimu. Cha muhimu ni kujipanga kwa maana mchezo wa kesho ndani ya kiwanja, kuhakikisha tuna perform vizuri kwa ajili ya kupata matokeo ambayo tunatarajia.
Uchache wa pointi ambao umepishana na Simba haukupi hofu kuelekea mchezo huu, kwa maana kwamba pengine ukipoteza anaweza akakuzidi na nini?
Mimi nafikiri kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvikwepa. Ili timu ionekane bora lazima ucheze na timu ambayo ni bora. Kwa hiyo sisi tunachukulia Simba kama moja ya timu bora na tunahitaji kucheza vizuri, kupata matokeo, kuona ni jinsi gani ambavyo timu yetu imeimprove msimu huu, kwa maana haikuwa na msimu mzuri ambao uliopita, msimu uliopita, lakini naamini wameanza vizuri msimu huu. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kupambana kwa ajili ya kupata pointi 3.
Kitakwimu Yanga kama ana unyonge hivi kimatokeo, ukifuatia historia, unakwenda kufuta unyonge kesho?
Inawezekana. Tumejipanga vya kutosha. Hatujui, binadamu anatamani lakini hawezi kushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Naamini yote ambaye ata perform vizuri kesho kiwanjani atapata matokeo ambayo anatarajia.
Sawa, tuhamie kwenye taswira ya siku ya mwanamke duniani. Kama mwanamke ambaye una wazifa mkubwa kufundisha timu kubwa katika ligi kuu, pengine huwa unaipokeaje siku kama hii na una itoaje kwa jamii, kwa maana kwamba unaelimishaje ama una ushauri nini jamii?
Mimi kwa mimi binafsi kwanza ni kioo tosha kwa watu wengine ambao wana ndoto ya kupitia huko ambapo nimepitia. Naamini na inspire watu wengi ambao wanatamani kuingia kwenye soka, na kuna baadhi ya watu ambao nimewasaidia kwa maana vijana wadogo, wadogo zangu, na bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wote tunapeana support kuhakikisha tunatimiza malengo yetu. Kwa hiyo niwaambie tu wanawake wenzangu wasikate tamaa, wajiamini kwenye kile ambacho wanakifanya na kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini watafanikiwa.
Kuna idadi ndogo kidogo ya makocha. Hili pia unaweza kulisemeaje? Unawashawishi vipi?
Makocha hapo wengi, lakini issue ni kwamba hawajajitokeza. Kwa hiyo naamini vile ambavyo sisi tunafanya ndani ya misimu miwili mitatu ijao utaona wengine ambao wamejitokeza na wanafanya kazi ambayo tunafanya sisi.
Mwenendo wa soka la wanawake katika siku ya wanawake, penyesha kama ujumbe, unauonaje?
Mimi naona kwanza tumebeba ujumbe mkubwa kwa maana kwenye jamii, kwenye familia ya mpira yenyewe, jinsia yetu ya kike. Naamini tumeufanya mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanatutazama, Wanatusupport. Naamini tutakuwa tumewashawishi na watu wengine kuingia kwenye mpira kuhakikisha kwamba tutatangaza mpira wa wanawake kwenye nchi yetu kwenda kwenye mataifa mbalimbali.
Kuna changamoto zozote unazopitia katika upande huu wa soka la wanawake kama mwalimu, lakini pia unaona vijana pia wanapitia changamoto hizo kwenye soka la wanawake?
Changamoto zipo, haziwezi kukosekana kwa maana kwamba ni mchezo ambao watu wengi hawajauelewa sana, kwa maana wanapenda michezo, lakini naamini ili kuzimaliza changamoto hizo ni sisi kupata mafanikio. Kwa hiyo tukipata mafanikio changamoto nazo zitapungua.
Basi nikushukuru.
Asante.